The board of LAPSSET Corridor Development Authority is set to visit Lamu Port today to inspect the progress of berth number 1 that is expected to be launched by the government of Kenya, South Sudan and Ethiopia next month. So this will pave way for one of the largest ships to dock at the Lamu Port. So how do the residents feel about this project ahead of its launch? Francis Mtalaki joins us live from Lamu Island. Francis, good morning. It's good to see you. How do the residents feel about this? Has it created jobs? What's going on there?
Well, a very good morning, Trevor. And some mixed reactions with regard to the LAPSSET corridor that has been ongoing since 2012, when the retired president Kibaki was here together with a number of government officials from South Sudan, as well as the Ethiopia government officials were here to launch this project. But here we understand from next month, that is on February, President Uhuru Kenyatta will be coming back now to launch the first berth at the LAPSSET, just some few kilometers from Lamu Island. And this is some good news to residents of Lamu County, given that this is a mega project that is costing 2.4 trillion shillings. And since 2012 and now, government has spent a lot of money, billions of shillings, to be able to make sure that the roads connecting from here to northern Kenya all the way to South Sudan and Ethiopia are in better form. And now we expect that some activities will be coming up from February, when one of the largest ships by the Maersk shipping company will be docking at the Lamu port for the very first time. That will be next month. But I want to speak to a number of residents of Lamu County here so that I can get their views on how they feel about this project. Songa hapa karibu brother, alafu nieleze majina yako kama mkazi. Kuna huu mradi wa LAPSSET, nyie mna matumaini gani? Manake mwezi ujao kutakuwa ndio rais atafika hapa kuweza kuzindua ile gati ya kwanza.
Kwa majina naitwa Yunus Isaac, ni mkaazi na wa Lamu County. Kwanza nimefurahia sana mradi wa LAPSSET. Kwanza ningependa kwanza kushukuru serikali kwa ile kazi ambayo wanaifanya katika mradi huu wa LAPSSET na seriousness ambayo iko pale. Itakuwa game changer kwa economy ya Kenya na Lamu kwa ujumla, itabadilisha hali na maisha ya watu wa kawaida. Kwa hivyo ni mradi mzuri na tunatumai kwamba Rais Uhuru Kenyatta atafika wakati wote, kwa sababu amekuwa akiahirisha kwa muda mrefu. Natumai mara hii haitaahirishwa. Tutafungua mradi huu ambapo utatubadilishia maisha yetu, vijana wetu watapata kazi na jamii mzima itafaidika. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Lamu tunaona kwamba itakuwa ni msaada mkubwa mradi huu ukifunguliwa. Itabadilisha vijana watapata ajira na wavuvi pia tuliambiwa watapewa vifaa vya kisawasawa. Ni matumaini yetu kwamba mradi huu ukifika itabadilisha maisha ya watu. Kwa hivyo tunakubali na tunaunga mkono 100 kwa 100.
Ukiweza kuangalia pia kuna changamoto za usalama ambazo zimekuwa katika eneo hili. Miradi kama hii inapokuja hapa, labda itaenda kugeuza sura ya eneo hili hususan katika kiusalama, ili sasa usalama uweze kuboreka, maana kutakuwa kama na maendeleo jinsi unavyosema.
Kawaida tumekuwa kwanza tukishuhudia ukosefu wa usalama kwa kila wakati, lakini na pia nafurahia na zile juhudi ambazo serikali imeweka kwa kuboresha usalama. Ugaidi upo na tunaona nia zao pia zaidi ni kuscuttle the overall project ya LAPSSET. Kwa hivyo waendelee kuboresha usalama na wahakikishe kwamba ugaidi ama insecurity ambayo iko haitakuwa sababu ya mradi huu kutofunguliwa.
Kulingana na nafasi za kazi ambazo zipo, labda matarajio yako ni yapi? Maanake kuna wengi inasemekana wakazi wa Lamu wameenda wakasoma na wamesoma taaluma ambazo zinaendana na masuala ya uchumi wa bahari.
One, vijana wengi hawana ajira na wanasubiri kuajiriwa. Nashukuru kadhaa wamechukuliwa, tuliambiwa ni 1000 lakini mpaka sasa wamesoma ni 400. Hivyo hivyo tumeshukuru pia wameadvertise kazi ambazo zimeanza, waliwaita watu kwa shortlisted na natumai wataitwa. Na si hiyo tu, kuna nyingine nyingi ambazo tunatarajia tutazipata, na pia tungeomba kwamba zile nafasi ambao zimesubiriwa kwa hamu hazijamalizwa, zile scholarship wamalize, ili vijana wa Lamu pia waweze kupata nafasi zile. Tusiwe zikiadvertisiwa hatuna nafasi ama hatuna uwezo ama hatuna qualifications. Tunataka nafasi ile ikija, wa kwanza wapate kusaidika ni watu wa Lamu, lakini vile vile hatuwezi pata ikiwa tutakuwa hatuna qualifications. Naomba kwamba tuangaliwe zile nafasi zipewe, na nafasi yote ambayo ikija priority kwanza iwe ni kijana wa Lamu.
Na kando na hayo pia kuna masuala pia ya kitalii. Mji huu pia unapoona miradi kama hii inapokuja itakwenda kupiga jeki uchumi wa eneo hili kivipi?
Kwa sababu ya economic activity nyingi ambazo zitakuwa pale, watu watapata ajira, wakina mama watafanya biashara na mambo kama yale yatakuwa, na utalii zaidi pia utazidi wa nje na pia wa ndani kwa ndani.
Asante sana kwa muda wako. Well, Trevor, there you have it from one of the residents and a young man from this county. He expects that maybe after President Uhuru Kenyatta launches that project that is set to be launched on February, that is just next month, together with the government of Ethiopia and South Sudan that are key to this project, then these kind of activities that you are seeing here is what many residents expect, that there'll be more activities in terms of such products that are arriving from the other side of the Lamu County, that is Mokowe, Mkupe and other areas. And many residents are saying with the increased activities and the number of people that will be visiting this island, then the economic benefits will surely drop down to the common mwananchi. And this is just an example to show you how important the LAPSSET project is key for these residents, because with increased number of people, then such activity and such products will be arriving here in Lamu County in plenty. And also, Lamu County has been facing the challenge of security. And so many residents here feel that if they're given opportunities so that they can be able to work at the Lamu Port, then they will have something to do on their daily activity and also contribute to the growth of economy in terms of the GDP. And many residents here feel that the youths of this area are employment and so are not employed, and so by the coming of the LAPSSET project, they expect more job and more opportunities to be flowing to Lamu County. But that we expect if President Uhuru Kenyatta and his counterpart from South Sudan will be making their way here on February. But today also, the LAPSSET board is also visiting Lamu County. So we expect to hear from them what exactly will they be talking about with regard to this project that has been said that it is one of the biggest project not only for Kenya but to East and Central Africa. Many expect that Lamu will be having more activities with regard to the blue economy and what entails in terms of port business, given that Mombasa is one of the areas that now is seeing some increased activities. So how is it going to be beneficial for the activities and operations that will are already happening at the port of Mombasa, given that once the project is complete, then some of the ships, the largest ship will be docking here, and the smaller ships will now taking some of the cargo to the port of Mombasa. So that is the connectivity that has to do with the port of Mombasa and the LAPSSET corridor that brings in the country that is Kenya, South Sudan and Eritrea. Back to you, Trevor.
Thanks, Francis.